Kujifungia kweli viunoni. Ndugu zangu wapendwa, neno hili kweli ukilifuatilia ni moja kati ya majina ya Bwana Yesu, kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe ndiye kweli. Wapendwa katika Bwana, ni watu wengi sana wanafanya maombi ya kufunga na kuomba, tena wanafanya mikesha, wanafanya juhudi sana, lakini si wa kweli, si wasema ukweli, ni watu wanaobadilika katika kauli zao. Lakini kwa kweli mtu yeyote ambaye anaingia katika maombi lakini si msema kweli, wazungu wanasema in vain of him, hawezi kupata chochote, hawezi kupata majibu ya maombi yake. Lakini kweli ni kitu muhimu sana. Hatukuwa na muda tu wa kuangalia, lakini katika Injili ya Yohana tunaona habari zile za Yesu Kristo wakati ule amepita kwa yule mama yule Msamaria ambaye alimuomba maji, lakini alifika mahali akamwambia saa ipo na saa inakuja ambao wamwabuduo Mungu hawatamwabudu katika mlima huu, bali watamwabudu katika roho na kweli. Wakati wowote unapomwabudu Mungu katika roho, kweli haitakiwi kukaa mbali. Kweli ni ya muhimu sana. Sasa hebu tuangalie hapa, anasema kweli viunoni. Mtumishi wa Mungu Paulo aliposema kweli viunoni, ana maana kabisa, kumbe anajua kabisa kwamba nguvu ya binadamu iko kiunoni. Nguvu ya binadamu iko kiunoni kwa sababu mtu yeyote anapozidi kuendelea katika umri kuwa mkubwa, ukimchunguza vizuri utakuta anapoanza kupinda anaanza kiunoni. Hatimaye umri ukishakuwa mkubwa anaendelea kuinama na kuinama na kuinama. Hivi ndivyo ilivyo. Bahati nzuri mimi ni daktari, naelewa mwili wa mwanadamu, ninafahamu mwili wa mwanadamu ukoje, lakini kiunoni ndipo penye nguvu zote. Lakini sasa tukiangalia katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: wakati ule Israeli wanatoka Misri, walipokuwa wanaanza safari ya kutoka utumwani, Mungu alimwambia Musa, waambie watakapokula nyama zile zilizobanikwa, watakapokula nyama zilizobanikwa wataunganisha na mboga za uchungu, halafu wataanza kuzila. Ni kweli nyama zilizobanikwa ni tamu, lakini mboga za uchungu watapounganisha watakuwa wanakula. Nitakupa tafsiri yake baadaye. Lakini aliposema waunganishe, lakini viuno vyao viwe vimefungwa na taa zao ziwe zinawaka. Kwa nini viuno vyao viwe vimefungwa? Mungu alitaka kuonyesha kwamba safari ya wokovu ni safari ndefu, tena ni ngumu, maanake inahitaji kazi. Safari ya wokovu sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo walijua kwamba kuna kazi inafuata. Wapendwa katika Bwana, hata wokovu, unapotangaza wokovu, unapokiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wako, hapo umetangaza vita, na wala sio kazi tu. Ni vita. Ni vita kwa sababu misukosuko itaanza, utalaumiwa bila sababu, utachukiwa hata na ndugu zako. Ndio maana Biblia imethibitisha hapa kwamba wanapoianza safari ile ya kutoka Misri kwenda nchi ya maziwa na asali ya Kanaani, lazima viuno vyao vimefungwa. Yaani safari ni ndefu na ni kazi kubwa, na safari ya wokovu kweli ni kazi, kwa sababu kuachiliwa na Musa ilichukua dakika chache, lakini safari ya kutoka Misri kufika Kanaani ilichukua miaka 40. Bwana Yesu atusaidie sana. Sitakuwa na muda mrefu wa kutafsiri hapo, lakini kweli viunoni maana yake ni hiyo. Labda nisisahau kukwambia, wamesema na taa zao zile zinawaka. Maana yake nini? Taa zile wameambiwa taa ziwe zinawaka, wapendwa. Taa zile hazina msaada kwa safari yao, kwa sababu Mungu alishawaandalia. Mchana nguzo ya wingu kuwazuia jua lisiwababue, lakini usiku nguzo ya nuru ili wasijichome na miba. Lakini taa maana yake nini? Neno la Mungu ni zuri sana. Kumbe Mungu alijua atakuja Yesu Kristo ambaye siku moja atasema nuru yenu iangaze, watu waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo kila mtu ambaye ameivaa hiyo kweli na anakwenda kwenye maombi lazima awe ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba watu wote wanamuona waseme amina, na mtu wa jinsi hii anafaa kuingia kwenye maombi. Haleluya.